Wakati mtumishi wa Mungu anaposogea, makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Wakati mtumishi wa Mungu anapokuja kutufungulia ibada yetu asubuhi ya leo, wakati praise team tafadhali tukijiandaa pale kuweka mambo yetu sawa kwa ajili ya kwenda kumtukuza Mungu wa mbinguni. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kutufungulia ibada. Ongeza tena makofi mengi, shangwe na vigelegele wakati mchungaji msaidizi anaposogea madhabahuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yesu ni Bwana. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahi kuwaona nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Basi ningeomba kwa kumheshimu Mungu tufungue ibada hii kwanza kwa maombi, alafu tuendelee na programu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimuombe Mchungaji Mama Lucas uje utufungulie ibada hii kwa maombi.
Basi hebu kwa kumheshimu Mungu tusimame tunapokwenda kufungua ibada asubuhi ya leo. Mungu wetu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani za mioyo yetu kwa jinsi ambavyo umetutetea na kutupigania na hata umetuleta katika nyumba lako. Yesu Mwokozi, Mfalme mwema, tuko mahali hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Tunakwenda kuinua ibada ya leo mbele zako Roho Mtakatifu. Tazama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, wewe unacho kitu kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo. Unalo neno ambalo umeandaa kupitia watumishi wako. Bwana, tunaomba sasa ukapate kutamalaki ibada hii. Roho Mtakatifu, shuka katikati yetu, gusa maisha yetu, simama pamoja nasi. Kila roho ambayo imekuwa ikinyanyasa watu wako wiki hii kupitia ibada hii, shindwa kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya ibilisi na isambaratisha mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakukabidhi ibada hii. Huduma zote zitakazoendelea asubuhi ya leo zikurudishie wewe utukufu Mungu. Nasi tunaamini tulivyoingia sivyo tutakavyotoka. Sante kwa sababu Roho Mtakatifu uko ndani ya watumishi wako na juu ya watumishi wako. Tayari umekwisha kuwapaka mafuta kwa ajili ya kutuhudumia. Bariki Bwana ibada ya sifa, bariki ibada ya matoleo, bariki ibada ya neno lako, bariki maombezi mbalimbali, vifungo vyote vya ibilisi vikatike na uwepo wako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kawepo katikati yetu. Hata mtumishi wako mchungaji msaidizi, mtumishi wako Muta, wakati huo analo neno la kusema na mioyo yetu. Roho Mtakatifu kamtumie kwa kadri ya kipawa ulichoweka ndani yake, na nguvu zako zikatuhudumie kupitia lile neno. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku ya saba ya maombezi ya taifa letu. Tumshukuru Bishop wetu, mama yetu Rose Mgeta kwa maono ya maombi ya siku 21.
Wiki hii inaanza kesho ni wiki ya vita,
Yes. Ndio.
Wiki ya vita
kwenda kubomoa
kwenda kubomoa
Yesu.
falme za giza,
Ndio.
falme za giza,
kwenda kupambana
Kwa jina la Yesu.
kupambana
na magoliati wote
Ndio. Ndio.
kakakaka
kuanzia kijijini kwako
rindaraba
Ndio.
mpaka hapa mjini.
Ndio.
rikarababa
Wiki ya kuangusha kuta zote,
Kwa jina la Yesu.
ikarababo kucha
haijalishi zimejengwa na nondo kiasi gani,
Ndio.
yes,
haijalishi zimejengwa na mawe.
ndio
Ndio.
Wiki hii askatamakore,
wiki hii ikarabababasi,
Kwa jina la Yesu.
wiki hii naomba usikose.
ndio
Ndio.
Sekata.
Ni wiki ya ukombozi wako na familia yako na taifa letu kwa ujumla na
Ukombozi, ukombozi.
Yes.
kanisa letu kwa ujumla.
Rabakasa.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Rindarabaka.
Mungu tunayemwabudu ni mkuu sana kuliko vyote unavyovisikia na kuviona.
Yes. Ndio.
Yuko juu sana, juu sana, juu sana.
Rikasaka. Yes, yes.
Ndio.
Watu wa Mungu, hivyo tunavyoviogopa na kuvihofu, maisha haya viko
Yes.
Yes.
chini ya miguu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
Yesu atainuliwa wiki hii. Nataka nikwambie kuna kuta ambayo itakuachia hata wewe mwenyewe utashangaa.
Amina.
Yes.
Wiki hii
Wiki hii.
Hey.
kuanzia kesho.
Kesho
Hey.
Bwana asifiwe.
ni moto lao.
Amina.
Tutaanza mapema.
Yaka.
Wakiwahi watu 10 tunaanza.
Ndio.
Rabaka.
Watu 5 tunaanza.
Yes.
Yaani ukiwahi mno tunaanza.
Rabaka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Rindaraboko.
Pigie
Ikasaka.
Amina.
Bwana makofi ya shangwe.
Glory to God.
Hallelujah, hallelujah. Amina mama. Yes.
Wachawi hawana nafasi kwenye hema yako.
Hey. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Watoto wako hawana nafasi.
Yes.
Ndio.
Yes.
Vizuizi vyote vyote vyote.
Ndio.
Nasema vyote.
Vunja.
Yes.
Vunja.
Nasema vyote.
Yes.
Yaani mimi nina uhakika moyoni vyote
Yote.
Ndio.
vinakwenda kuanguka wiki hii.
Tunakwenda kung'oka kwa
Hey.
Bwana asifiwe.
jina la Yesu.
Wiki ya kwanza ilikuwa ni wiki ya toba. Wengi tumeshiriki katika maombezi haya na tumemwona Bwana akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna imani Bwana atazidi kutenda kadri ya upendo wake. Naona shetani anatuchezea. Shetani anabipwe, ajui kwamba tuna siku 21. Tutampigia 40 kabisa. Tumgaragaze kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Najua vyombo vyetu tutashughulikia ndani ya wiki hii. Wiki ijayo tutakuwa tuko vizuri na tutampa utukufu Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Naam, tulikuwa tunaongelea mtumishi wa Mungu Yona aliposikia neno na akalifuatisha neno akaenda Ninawi. Na watu wa Ninawi tulikuwa tunasoma kwamba walikuwa kama hawajafuata nyayo za Bwana, basi neno la Mungu lilikuwa linatuambia kwamba atawaangamiza. Kwa hiyo neno likaja la kufunga na kuomba. Ilikuwa nasema kwamba wenzetu mpaka kuku, ng'ombe, nyani, ngedere na nini vyote vilifunga na kuomba. Sisi Mlima wa Moto ni sisi tu tunayetakiwa kufunga na kuomba. Tunashindwa kweli kufunga na kuomba? Wangapi wananiahidi wiki hii inayokuja watakuja kufunga na kuomba kwa ajili ya nchi yetu? Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Tunakuwepo hapa kanisani na bishop wetu tunakuwaga naye wakati yupo mjini, na mimi mwenyewe nipo, wachungaji wote wapo. Roho wa Bwana anashukaga hapa Mlima wa Moto. Kwa hiyo niwaalike sana hizi siku 21, siku 14 zilizobakia, mje tushiriki pamoja katika mfungo huu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, tuendelee na neno, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Naam.
Akatangaza, naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, Mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe?
Hapo baba, hapo mama. Baada ya kutubu, baada ya kumrudia Mungu wao, ni nani anajua kwamba Mungu atagairi? Mungu atabadilisha kibao kwenye matatizo yako baada ya kumlilia Mungu. Baada ya siku 21 tunaona wenzetu, mfalme alikataza ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku wasile. Wote tumrudie Mungu wetu. Hakuna asiyekuwa na dhambi. Kila mtu ni mtenda dhambi. Unaweza ukatenda dhambi kwa kujua, unaweza ukatenda dhambi kwa kutokujua. Lakini Mungu ni mkarimu. Mungu anahitaji mnyenyekevu. Mungu hahitaji jeuri. Nchi ikiwa jeuri ingeangamia. Lakini ukimrudia Mungu wako, ukapiga goti lako, ukatubu pale ulipokosea, ukarekebisha kwanza, Mungu atagairi.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Siku ya leo ni siku ya 7.
Leo Yesu.
Bwana ameghairi mabaya juu ya Mlima Moto.
Yesu.
Bwana ameghairi mabaya juu ya mradi wako.
Hey. Amina.
Mradi wako ulikuwa unafilisiwa.
Hey.
Bwana ameghairi mabaya. Bwana ameghairi mabaya.
Ndio ndio. Kwa jina la Yesu.
Bwana ameghairi mabaya. Pigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina, amina, amina. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama ilikuwa upigwe ugonjwa wa korona, basi Mungu naona akigairi kwa jina la Yesu. Kama mambo yalikuwa yaendi nyumbani, naona Mungu akigairi kwa jina la Yesu. Kama ndoa zilikuwa haziko sawasawa, tuna matatizo na kila mmoja ana matatizo yake. Binadamu akikaa ndani wawili lazima watagongana, vikombe vyenyewe vinagongana. Hakuna mtakatifu kwenye hilo. Tunaombeana, tunatubu, tunarudi mikononi mwa Bwana, tunakuwa wanyenyekevu. Watu wa Mungu, tuvae magunia. Hizi siku 21 tusizichezee, maana tunaona za mchezo tu siku 21. Wiki ishapita sasa, tumebakia na siku 14. Kama ulikosa siku 7, basi jitahidi ndani ya siku hizi 14 zilizobaki uje uvae gunia, tumlilie Bwana wetu aweze kutukomboa kwenye shida zetu. Bwana Yesu asifiwe. Malizia mtumishi wa Mungu, usikie Mungu anafanyaje.
Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda, asilitende.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu aligairi baada ya kuona wamemrudia, baada ya kuona wamesikia neno. Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote kuja kukuambia neno, lakini sisi tuna neema kwamba Mungu amemtumia bishop wetu kutuambia neno la maombi, na anasema ni Biblia isiyo mimi. Neno la Mungu halihitaji kupunguzwa wala kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia ya kuwa wameacha njia yao mbaya, basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataona njia zako unavyobadilika kila siku. Kama shetani alikuwa amekuwekea mtego, basi Mungu atautegua kwa jina la Yesu. Kama uchumi wako ulikuwa umeyumba, mtu wa Mungu, na uona uchumi wako ukiamka baada ya siku hizi 21. Kama ulikuwa unaumwa, naona magonjwa yakipona ndani ya siku hizi 21. Bwana Yesu asifiwe. Naona hautozika tena ndani ya siku 21 hizi, mtu wa Mungu, maana umesikia sauti. Watu wa Mungu, tuwe wasikivu wa sauti. Mungu akitumia vyombo vyake tusidharau, ana maana yake. Kwa hiyo tuwe watiifu, tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu na tutaona mkono wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuokoa muda, maana yake tunakimbizana na muda, basi niwaalike tena kesho tutakuwepo hapa na wiki nzima tutakuwepo hapa, lakini ningeomba kidogo ruhusa kwa bishop wangu kama nitakubaliwa. Tumeambiwa tuwe wanyenyekevu. Bishop wangu, ningeomba kanisa tuwe na bahasha. Mimi nitajitolea bahasha hizo kuzinunua, zifanyiwe maombi. Wiki ya mwisho ya kushukuru tuwape wiki ijayo, basi wiki ya mwisho wa kushukuru zile bahasha zishafanyiwa maombi, tuje tena tuzifanyie maombi kusudi waweze kufunguliwa na tutoe shukrani kwa Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mmelikubali hilo kanisa? Tuko pamoja. Aninyunyiziaye maji wakati wa
Ukame uachi ninyauke, ona kupe Baba nakupenda, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda. Munyunyizi wangu, munyunyizi wangu, oh, oh, Baba nakupenda, nakupenda Bwana Yesu, oh, munyunyizi wangu, hey. Oh, oh. Sema kama mti,
Kama mti kando ya mto,
oh, ndivyo,
ndivyo ndivyo nilivyo.
Oh, munyunyizi wangu,
Mnyunyizi wangu,
oh, sema tena kama mti,
kama mti kando ya mto,
oh, ndivyo,
ndivyo
oh, oh, munyunyizi wangu, munyunyizi wangu,
nilivyo. Wangu,
oh, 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 mimi nakupenda Bwana, na moyo wangu unakupenda wewe Bwana, no, oh, munyunyizi wangu.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Amen.
Wenzenu wanamkimbiliaga baba. Sasa nyinyi tena mnakaa mbali. Mkikaa mbali na walidi, nyinyi hamtanukia. Sogelea walidi baba unukie. Bwana Yesu apewe sifa. Yote kwa yote ni mema, lakini tunalitukuza jina la Bwana. Basi ningeomba.